Kwa kawaida yangu huwa napenda sana kusomewa na waumini. Napenda sana kusomewa. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 13. Na kama kuna mtu anaweza soma Kiswahili vizuri, nataka kutumia Kiswahili ingawaje sifahamu sana, ningependa kukitumia leo, ni Mungu ataniwezesha. Second Kings 13 from verse 14 to 20.
Wafalme wa Pili 13.
13, 14.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake." Elisha akamwambia, "Toa uta na mishale." Naye akatoa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Weka mkono wako katika uta." Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme, akasema, "Lifungue dirisha linaloelekea mashariki." Akalifungua. Basi Elisha akasema, "Piga." Akapiga. Akasema, "Mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza." Akasema, "Itoe mishale." Akaitoa. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Piga chini." Akapiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, "Ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu." Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka.
Amina. Vikosi za Washamu zikaingia mwanzo wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hadithi ya mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Joashi. Mungu aliwatoa wana wa Israeli nchi ya Misri na kuwapeleka Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata baada ya kuchukua nchi ya ahadi hakukuwa salama kwao. Walikuwa mara baada ya ingine wanakutana na adui zao katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje tumeokoka, bado ulimwenguni sio salama. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na majaribu na vita na dhiki, sababu alisema duniani kunayo dhiki. Hatukuambiwa tutakaa salama mpaka siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna ahadi tumepewa, baada ya kupiga mji ule tutakuwa salama, lakini mahali tuko bado hatuko salama. Bwana Mungu aliwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani, na wakapokea nchi ya ahadi na wakaishi hapo, lakini mara kwa mara Washamu, Wamoabi na watu wengine walikuwa wanatumika ama wanawavamia na kupigana na wao vita, na ikafikia wakati wa Israeli wakawa wanaenda vitani. Nashukuru Mungu kwa mfalme Joashi. Mfalme Joashi alikuwa amegundua ya kwamba kunayo jambo nafaa kufanya kabla niende vita, na ni kwenda kujua Mungu, to inquire from the Lord, ama kuuliza Mungu anataka twende vitani namna gani. Na ndiposa mfalme Joashi akaenda mbele ya mtumishi wa Mungu akamuulize, kutakuwaje? Tutapokea ushindi ama tutachapwa? Tutaenda vitani ama tuache? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu ni Elisha. Elisha ni mtumishi wa Mungu. Kwa wakati huo tunaambiwa na Biblia alikuwa amegonjeka ugonjwa ambao ulimfanya afe. Juu hiyo ile sentence ya mwisho ama mstari wa mwisho tumesomewa na Elisha akafa. Hii ndio ilikuwa unabii Wake wa mwisho ndio afe. Ingawaje alifanya miujiza moja baada ya kifo chake akiwa kaburini, kuna muujiza ulifanyika. Nitakusomea tukimalizia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ya kuongea na mfalme kuhusu kwenda vitani ndio ilikuwa muujiza wake wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufunza nini? Elisha aliandamana na Elija. Ingawaje Elija alimkataza kwenda naye, lakini yeye alikwamilia kwa mfalme, kwa bwana yake, na akamwambia mimi sikuachi. Ikafika mahali bwana yake Elija akamsihi, wewe rudi, wakati wangu wa kwenda, wakati wangu wa kuchukuliwa ukaribu na utabaki. Akasema sirudi. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali akamwambia, sasa umenichosha, unataka nini kwangu? Akamwambia, bwana yangu, kama Yehova aishivyo, nataka mara mbili ya gharama zako. Bwana Yesu asifiwe. Inatufunza nini hii? Na akamwambia, umeniitisha jambo gumu, lakini kama utaniona nikinyakuliwa, bila shaka utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na Elisha alikaa na Eliya mpaka akaona kuchukuliwa kwake na akamwachia shuka. Bwana Yesu asifiwe. Inatufunza nini mtumishi wa Mungu? Inatufunza kukaa na mtumishi wa Mungu, kukaa na mkufunzi wako, ndiposa ukaweze kupokea, ndiposa ukaweze kubaki na ile spirit amebeba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo moja najua tu, ndio tukuje hapa, tumetoka madhehebu tofauti tofauti. Kuna mmoja ametoka kanisa letu la Catholic. Kama kabla ukuje huku ulitoka Catholic. Pastor there, thank you. Kuna jambo moja naheshimu kwa ndugu zangu wa Katoliki, wanaheshimu padri sana sana sana, na huku kwenu kama mnao kwa kijiji hawawezi endelea ibada kama father ama padri hajafika. Kweli si kweli? Lakini sisi watu wa neema, sisi watu wa Pentekoste, sisi Protestant, unapata umepanga mambo yako, unafanya kupea pastor tarehe. Mazishi yetu tumeweka Friday na hujaangalia kalenda yake. Bwana Yesu asifiwe. Hujui hiyo Friday atakuwa wapi. Mimi msichana yangu analeta mahari na tumeweka Saturday ya tarehe hii, but you did not consult. Bwana Yesu asifiwe. The king of Israel knew that, ama alijua mpaka aende kwa mtumishi wa Mungu ndiposa akaweze kumwambia vile ataenda vitani. Na alipofika mbele zake akamwangalia mbele yake akamulilia, "Eh bwana yangu, eh bwana yangu. The chariot of Israel, the chariot of Syria na wapanda farasi wao wamekuja." Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi alikuwa anamuuliza twende vitani ama tusiende, tutapata ushindi ama hatutapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. In every step of life, ama katika kila hatua ya maisha tunafaa tumuhusishe Mungu, na ndiyo Biblia inaanza in the beginning, no, in the beginning God. Hiyo ndio mstari ya kwanza kwa Biblia. In the beginning, ama mwanzo Mungu aliumba nchi, lakini ukiikata ni mwanzo Mungu. Anzia na nani? Kila jambo ukianza unahusisha Mungu. Unataka kupeleka mtoto shule, unamhusisha nani? Mfalme wa Israeli aligundua hawezi na hataweza akienda kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akaenda kwa mtumishi wa Mungu na kutaka kujua. Kwa hivyo katika kila jambo, kama unataka kufanikiwa, kama unataka kufaulu, anza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, basi ndipo.
Twende vitani, kuna mambo tunafaa tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia chukua uta, na akachukua uta, na chukua mishale, na akachukua mishale. Nilipokuwa nasoma hiyo maandiko, nilitaka kujua mishale na uta zinasimamia nini. Bwana Yesu asifiwe. Mishale, Wakamba najua mjua in the house, sijui kabila zile zingine, lakini nitapeana mfano kwa Wakamba juu najua mila zao. Kuna kitu inaitwa uta, na kila Mkamba hasa hasa wazee lazima ukuwe nayo. Ni ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ni zana ya vita na ni mpaka uwe nayo, na inakuwa mama uta abo inakuanga, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Uta inakuanga moja, lakini mishale inakuwa mingi. Mishale inaweza kuwa mingi. Hii inaashiria nini? Nilipotaka kujua sana hiyo sauti, angalia. Nilipotaka kujua sana uta inasimamia nini? Inasimamia imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na imani mbili. Unafaa uwe na imani moja, imani moja ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Na ukiwa na imani kwa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, ndugu yangu, dada yangu, usalama. Hata vita zikija utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata vita majaribu yakija utashinda, juu uko na imani kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Juu alituahidi atakuwa nasi na atasimama nasi mpaka utimilifu wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa akamwambia chukua uta na chukua mishale, nayo mishale inasimamia nini? Bwana Yesu asifiwe. Na nikapewa ufunuo kana kwamba mishale inasimamia maombi na huduma yako katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mishale inasimamia maombi. Imani ni moja, lakini maombi unafaa kuomba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo akaandikia Wathesalonike akawaambia na muombe bila kukoma. Kila wakati ni wakati wa maombi. Wakati pasia la hekalu lilipotawanyika mara mbili ama lilipopasuka mara mbili, tulipewa mamlaka ya kwenda mbele za Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyakati zile tulikuwa tunaenda kwa padri ama kwa pasta atuombee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ingawaje kuna mambo mtumishi wa Mungu anafaa kukunenea baraka, na kuna mashetani zingine wewe hautawezana nazo mpaka umwalike aziambie toka na zitoke. Kuna baraka ambazo kama yeye hajazinenea hazitakuja, lakini wewe mwenyewe kitambo uitane unafaa kuwa umejifanyia kazi ama umeenda mbele za Mungu umemwambia nataka hili litendeke, juu tumepewa mamlaka na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya mambo, na ndio maana Joash the king of Israel aligundua kama sijanenewa na mtumishi wa Mungu nitaanguka. Hana alikuwa analia, alikuwa na dhiki rohoni mwake, na hiyo ilimsumbua juu mke mwenza alikuwa anamsuta na alikuwa anamwambia Mungu na anamulilia mara kwa mara, lakini kilio chake Mungu hakumpea mtoto mpaka wakati mtumishi wa Mungu alipomwambia na Mungu na akutane na hitaji la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya mambo kama mtumishi wa Mungu hajakunenea utang'ang'ana. Mungu atakuwa amekusikia, lakini atakuwa amengoja kuamrishwa amri itoke kwa mtumishi wake, juu amemweka mafuta kwa ajili yako. Unajua kuna baadhi ya watu wanasema mimi nitajiombea, mimi nitajiombea. Na kuambia kuna demons sitakusikia, lakini akikunenea ama mtumishi wa Mungu akikunenea nitaenda. Kuna baraka hazitashuka kama hajakunenea. Ndio umeomba na Mungu amesikia, lakini anangoja mpaka Wakati utamuhusisha. Na kama Mungu angekuwa na haja ya kinywa chake ama mafuta yake, angekuweka chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mara mingi Wakristo tunachanganyikiwa, unajipata umeenda kutafuta msaada kwingine, umeacha msaada na uko hapa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu angehitaji huyu mtumishi wake awe pasta wako, haungekuwa hapa, angekuonyesha kwingine. Haleluya, tunaelewana? Joashi akaenda mbele za mfalme, za mtumishi wa Mungu na akamuuliza maelekezo na akamwambia, chukua uta na mishale. Na hiyo haikutosha, akaanza kumwonyesha jinsi ya kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, chukua uta, weka mkononi, chukua mshale, weka juu ya uta. Na mtumishi wa Mungu akanyoosha mkono akawekelea juu ya mkono wa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia, fungua dirisha ya mashariki. Sasa dirisha hapa inaingililia wapi? Unajua, I'm preaching as well as teaching. Bwana Yesu asifiwe. My calling is a teacher. Mimi ni mwalimu na napenda sana kufunza. Ndio maana umesikia nimeuliza kama kuna mtu hajaokoka ndio nihubiri. Lakini kama tumeokoka ni kupata mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda vitani. Dirisha ni ya nini? Dirisha inaashiria kutambua ama ufunuo wa mahali nguvu zako zitokako. Dirisha ya mashariki ni kuelekea Yerusalemu. Wakati Danieli alikuwa Babylon, inasemekana alikuwa anafungua dirisha kuelekea Yerusalemu, anaomba asubuhi saa 7 na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kujua nguvu zangu zinatokana wapi. Na Daudi akauliza ama akasema, nitayainulia macho yangu milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Mungu. Hiyo ni Psalms 121. Nitayainulia macho yangu milimani, msaada wangu unatoka wapi? Unafaa kugundua msaada wako unatoka wapi. Nguvu ya Israeli ni Yerusalemu, na wakianza kuomba wote walikuwa wanaangalia Yerusalemu. Ndugu zetu wa Kikuyu wa zamani wa tamaduni wanasema tuangalie Mount Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Nasi wa Kristo tunainua macho yetu kuangalia nani? Kuangalia mbinguni. Dirisha la pande ya east ama mashariki inaashiria mahali nguvu zinatoka. Wakati unataka kufanya jambo, after inquiring from the man of God, you should look up the heavens. Unafaa kumtazama Mungu na utake kujua Mungu ana kusudio gani maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hayo akaambiwa vuma ama rusha mshale, akarusha, na mtumishi wa Mungu akafurahi, akasema mshale wa ushindi, mshale wa Israeli wa kumshinda Mshami. Bwana Yesu asifiwe. Mshale wa ushindi, sababu mtumishi wa Mungu ameanza kunena ushindi, ameanza kutabiri, ameanza kumtabiria mfalme, ukirusha mshale hivi na ukifuata hii maagizo taenda kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Akatabiri ushindi, akamnenea mtu wa Mungu baraka, na akaanza kumwambia ukienda hivi utaenda na utakuwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni training. Kuna mambo unafaa kuonyeshwa. Ukitaka ushindi, ukikaa na ukiuliza mtumishi wa Mungu njia, atakuonyesha, na baada ya kukuonyesha atakutabiria, na akikutabiria utatimia kama alivyonena. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukiamua nitaamka asubuhi niende vitani, ataniona. Ndugu yangu utaanguka, ndugu yangu utashindwa, ndugu yangu utachapwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndiposa mtumishi wa Mungu akamwambia, sasa uendelee, utavuma mishale chini. Bwana Yesu asifiwe. Akagonga ya kwanza akafurahi, akagonga ya pili akafurahi, akagonga ya tatu na akawacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio shida ikaanza. Mtumishi wa Mungu akakasirika moyoni mwake na akamwambia, si ungepiga mara tano ama sita ndiposa ukaweze kutoa ushindi? Si ungegonga, si ungevuma mara kadhaa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inakuonyesha nini? Si ungeendelea? Tulisema imani ni moja, lakini mishale ni mingi. Oh, the time is the time of prayer. Tutaomba bila kukoma, tutaomba bila kukoma, tutatenda kazi ya Bwana mpaka siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukianza tuende vizuri, tunaanza vizuri, tunaanza tukiwa na nguvu, lakini tunafika mahali tunalala. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukumbuke tarehe 1 ama tarehe 1 ya Januari. Najua wengi wetu, sijui kama huko kwenu unakuja kutoa shukurani na unaapa kuendelea mwakani. Kuna watu waliahidi tutamfanyia Mungu kazi hii mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya mwezi wa kwanza, wa pili na watatu wamelala. Kuna watu walisema tutakuwa tunakuja kwaya. Wakakuja kwaya mwezi wa kwanza, wa pili na watatu wamelala. Wakasema mimi nitakuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi. Ukatoa mara mbili, saa hii mwezi wa sita tukiangalia umelala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuvuma mara ya kwanza, ya pili na ya tatu.